Ladies and gentlemen, ni kipi ambacho kinakukumbusha marehemu babako ama mamako ama ndugu yako ama rafiki yako unapokiangalia tu hivi unamkumbuka? Mimi wakati mwingine huwa tunaachwa sana na watu ambao tunawapenda. Kama mimi kwa mfano nikiangalia kibanda ambacho baba yangu alinijengea ambacho mpaka sasa ndio nakitumia kama nyumba yangu ya kulala, namkumbuka baba. Wewe ni kipi ambacho kinakufanya unamkumbuka marehemu mamako, babako ama ndugu yako ama dada yako ama rafiki yako? Kuna story fulani ambapo imeduwaza wengi. Kumetokea mrembo fulani ambaye anafahamika kama Lulu Diva. Lulu Diva amekuwa akivalia gauni ya mama yake, kitu ambacho kinamkumbusha sana marehemu mama yake. Maisha ni somo, kumbukumbu ni mwalimu. Lulu Diva ameivalia gauni ambayo ni ya marehemu mamaye na kusema kuwa anammiss sana. Amesema kuwa "Some memories hurt, but most remind me how deeply I was loved by you, my grandmom on slide," ameandika Lulu Diva. Kwa hivyo kuna vitu ambavyo vinatukumbusha wapendwa wetu ambao wametuacha. Wakati mwingine tulikuwa tunawategemea sana, lakini Mungu akaamua kuwachukua. Ni kitu kipi ambacho wewe kinakukumbusha kuhusu marehemu ambaye alikuwa amekuacha? Mimi ni chumba ambacho nilijengewa kibanda na baba yangu. Nikikiona hivi namkumbuka. Kulingana na Lulu Diva, yeye kuna gauni fulani mama yake alimwachia. Akiona tu hivi anamkumbuka. Wewe tu ni kipi ambacho kinakukumbusha? Nirushie comment kwenye section hapo chini. Naitwa Maskini Msomi.